Tulishapeleka umeme vijiji 484, bado vijiji 34. Kati ya vijiji 34, vijiji 17 vilivyobaki vinatoka wilaya Same. Kwa hiyo Same peke yake ndio iliyokuwa imebakiza vijiji vingi bila kuwa na nishati ya umeme, jambo ambalo halikubaliki. Kati ya vijiji 17, vijiji vitano vimeshachukuliwa na TANESCO, imebaki vijiji 12. Kati ya vijiji 12, vijiji 12 tayari imevikabidhi kwa TANESCO leo hii asubuhi, imebaki vijiji 10. Vijiji 10 vitaanza kupelekewa umeme kuanzia mwezi ujao kwa muda wa miezi 12. Kwa mwakani mwezi wa 12 mwakani tutakuwa tumeshamaliza vijiji vyote kuwa na umeme hapa Same. Vyote. Same oye. Lakini tunataka wakandarasi wakamilishe mwezi Juni badala ya kufika mwezi wa 12, ili mwezi 6 inayobaki iwe ni miezi ya kuunga wateja mmoja mmoja walio tayari. Same oye. Kwa ndugu zangu wananchi, nimshukuru tena Mheshimiwa mbunge kwa ushirikiano na madiwani wanaomsaidia kwa kuongozwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa tuko hapa Kalemawe. Kweli nimeambiwa mkandarasi ndio ameingia Kalemawe, na lengo la kuleta umeme Kalemawe sio kitongoji kimoja, ni vitongoji vyote vya Kalemawe, na kwa kweli ni nyumba na kaya zote za Kalemawe. Sasa mkandarasi na injinia na mameneja nikuagize, umeshaingia Kalemawe na leo ni tarehe 30, bahati nzuri sana mwisho wa mwezi. Nataka kuona mwisho wa mwezi wa 8, yani mwezi ujao, vitongoji vyote vya Kalemawe vyo vimeshafikishiwa umeme. Na meneja alisimamie, meneja wilaya alisimamie, na injinia alisimamie. Kalemawe oye! Kwa maana nyingine, hakikisha niwaombe sana wenye viti wa vitongoji vya Kalemawe. Kata ya Kalemawe nimeambiwa ina vijiji vitatu, lakini vitongoji ni 10. Kwa maana nyingine, Kalemawe peke yake ina vitongoji 4. Vijiji vingine Makokele pamoja na Karamba vina vitongoji vitatu vitatu. Kwa hiyo kazi kule wala sio kubwa. Kazi kubwa iko hapa. Kwa hiyo nikuombe mkandarasi na mameneja, hakuna vitongoji vitakavyobaki. TANESCO utakapokwenda kwenye vijiji viwili, maana yake na vitongoji vyake kila kijiji. Niwaombe sana wananchi wa Kalemawe, hakuna kitongoji kati ya vitongoji 10 vitakavyobaki bila kuwa na umeme kufikia mwezi wa 8 mwishoni. Mwezi wa 8 mwishoni, Mheshimiwa mbunge, wewe endelea kunikumbusha. Nitamfuatilia mkandarasi tuliompa kazi, nitamfuatilia meneja tuliompa kazi. Mwisho mwezi wa 8 vitongoji vyote 10 vya kata ya Kalemawe na vijiji vyake vitatu vitakuwa vimeshapelekewa umeme. Kalemawe oye! Sasa narudi hapa Kalemawe. Niwaombe sana mkandarasi. Najua huko nyuma mkandarasi alikuwa anasuasua sana. Ameongeza kasi miezi hii miwili ya mwisho. Na ni kwa sababu tulitaka kumpeleka mahakamani na tulishamkamata mara mbili. Ndio maana amejirekebisha. Kwa hiyo na matumaini utamaliza kazi ndani ya muda. Na tumempa kazi kwa kushuka mwezi wa Juni mwakani, lakini atamaliza mwezi wa Desemba mwaka huu. Na kwa sababu niko hapa bila kumung'unya maneno, nataka unihakikishie mbele za wananchi hawa unamaliza kazi hapa Same kwenye vijiji ulivyopewa lini? Utamke wakusikie, alafu utamke tofauti na ulivyoniambia. Polisi wako hapa, tutaachana na wewe sasa hivi. Unamaliza kazi zako lini? Mwezi wa ngapi?
Asante sana mheshimiwa. Kama jinsi tulivyotuelekeza kumaliza kazi hapa kijijini na Same mwezi wa nane mwishoni tutakuwa tumeshamaliza.
Same nzima.
Ndio.
Same nzima.
Ndio.
Same nzima.
Hapana, Kalemawe.
Mimi nauliza Same nzima.
Same ni mwezi wa 9.
Haya, mpigie makofi. Sasa mimi nitafuatilia. Meneja nisimamie. Mwezi wa 9 wala sio mbali. Naomba ufanye kazi usiku na mchana. Na kuagiza ufanye kazi usiku na mchana. Tofauti na hapo, wewe injinia fanya mambo mawili. La kwanza, asipokamilisha kazi mwezi wa 9 aliyosema, mkate 10% ya mshahara wa kampuni yake. Hilo la kwanza. La pili ni kumpeleka mahakamani kwa kuwadanganya wananchi. Hayo ndio maelekezo ya leo. Kalemawe oye! Sasa narudi hapa Kalemawe. Mkandarasi ameshafika ndugu zangu wananchi. Umeme wa Kalemawe mwezi huu unaofuata wa 8 utakwenda kwenye vitongoji vyote. Na mimi mheshimiwa mbunge, ikibidi kurudi nitarudi. Ikibidi kurudi nitarudi. Niombe mwenyekiti wa kitongoji, kila mwenyekiti wa kitongoji ahakikishe umeme umepelekwa kwenye kitongoji chake ndani ya mwezi unaokuja wa 8. Kwa hiyo kitongoji cha hapa Kalemawe, hakikisha kitongoji kizima kimejaa umeme hapa kitongoji cha Kalemawe. Huyo mwenyekiti wa kitongoji, kwa sababu watakuwa hapa, wataandikisha wateja hapa. Mwenyekiti wa kitongoji cha Dimbwi, hakikisha kitongoji chako cha Dimbwi kinajaa umeme mwezi wa 8. Mwenyekiti wa kitongoji cha Magomeni, hakikisha unahakikisha kitongoji chako cha Magomeni kinajaa umeme. Bagamoyo, sawa sawa. Haya, asante sana. Bagamoyo, asante sana. Mwenyekiti wa kitongoji cha Usoroha, Uforoha, maneno yenu ni magumu sana bana. Hakikisha kitongoji chako kinajaa umeme. Niwaombe wenye viti wa vitongoji vyote vinne. Wao nimeambiwa kuna Dimbwi, kuna Bagamoyo, kuna nini Uforoha, Msoroha na Msoroha kinajaa umeme. Kwa mwenyekiti wa kijiji, kazi yako wewe ni kuhakikisha wenye viti wako wa vitongoji wanatumika sawa sawa. Ninyi ndio mnajua vitongoji vyenu. Ninyi ndio mnafahamu vitongoji vyenu. Lakini mkandarasi hakikisha unavipelekea umeme mwezi wa 8. Kalemawe hoye! Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, kwa vile viongozi wenu wapo, na mimi nataka kuhakikisha unajaa kijiji kizima bila kuacha kitongoji, hili tutalisimamia. Niombe wananchi wa vitongoji vyote, iwe Usoroha kinachotajwa, iwe Bagamoyo kinachotajwa, iwe Dimbwi kinachotajwa, na hapa Kalemawe kwa vile hakijatimia, muendelee kuunganisha umeme, wao watakuwa hapa. Lakini mwenyekiti, naomba unisaidie. Kumekuwa na shida sana juu ya mkandarasi huyu, na mheshimiwa mkuu wa wilaya nisaidie. Nataka kuhakikisha kasi inaongezeka, na njia pekee ya kasi kuongezeka, nimepata taarifa anatumia vibarua wachache sana, na ndio maana kazi zinachelewa, na wewe injinia unamsimamia. Kwanza nataka kupata maelezo kwa nini mkandarasi huyu amekuwa akisuasua huko nyuma, na wewe injinia upo na unamsimamia. Nataka nipate maelezo ya kina leo saa 10, ili nisipolizika nitachukua hatua dhidi yako wewe. Nataka kuona mkandarasi huyu anachukua vibarua wengi kutoka hapa ili awaajiri kazi na kuwalipa wakamilishe kazi haraka. Bila kuwa na vibarua wengi kazi itachelewa. Nataka kila kitongoji kiwa na genge lake la vibarua tofauti na wengine. Hayo ndio maelekezo uyasimamie wewe injinia, na usipoyasimamia hayo, hayo ndio yatakao kuondoa kazini. Kalemawe oye! Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Kalemawe, bila kubabaisha, serikali ya Mheshimiwa Rais wetu inataka umeme ufike kwa Watanzania wote. Nafurahi kuwaambia kusema ukweli, kwa vile umeme umefika hapa, kazi iliyobaki ni kuusambaza kwenda kwenye kila kitongoji. Na niwaombe wananchi, kwa sasa hivi msisubiri nguzo. Umeme kwenu hapa Kalemawe umeshafika. Kazi yenu ninyi ni kulipia basi, hamna kazi nyingine. Niombe wananchi msisubiri na wala msidai nguzo. Ninafahamu wananchi wengine wanasema mbona nguzo hatuzioni? Tunasubiri nguzo ndio tukalipie.
Unasubiri nguzo kama mradi haujafika. Mradi hapa umeshafika, wewe kazi yako ni kuendelea kulipia, sio kusubiri nguzo. Kalemawe oye! Huyu mkandarasi na TANESCO ndio jukumu lao wao kutafuta nguzo, ndio jukumu lao wao kutafuta transformer na waya na kila kitu, sio jukumu lako wewe. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Kalemawe, ili umeme uenee haraka, kazi yenu. Mimi nimefurahi kusikia wananchi zaidi ya 600 wamefanya wiring. Hilo ni jambo jema, tuwapigie makofi waliofanya wiring. Kwa hiyo mmeturahisishia kazi. Kazi iliyobaki kwenu ni kulipia, na nimeshawaeleza hamtaenda kulipia huko. Kuanzia kesho mtakuwa mnalipia hapa hapa ili tuwahi kuwakamilisha. Kalemawe oye! Lakini la pili, ndugu zangu wananchi, naomba kusema ukweli, msije mkajinyanyapaa wenyewe. Wako wananchi tuko hapa sawa, na tulingani uwezo. Kuna mwingine anaweza akajenga gorofa, mwingine nyumba nzuri ya marumaru, lakini nyumba zote mnazoishi ninyi ni nyumba halali kuwekewa umeme. Mnazoishi ninyi, haijalishi unakaa nyumba ya aina gani. Na ndio maana nawasihi na kuwaomba na kuwabembeleza, kwa vile mradi uko hapa, ili tumsaidie mkandarasi na yeye kuwahi, tujitokeze kulipa kwa wingi.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Kwa wabunifu wa mapazia, tuna material za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain material.
Kariakoo Bazaar.
Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.